Unasemaje?
Baba, kuwa makini na Pembawisi. Kuwa makini na Pembawisi. Nimemaliza.
Mbona kazi sijamuelewa?
Ah, mgeni mwenzangu.
Ah, Pemba mgeni.
Mambo vipi?
Safi.
Salama.
Salama tu.
Habari za huko?
Poa.
Vipi hawapo hapo?
Naona wametoka.
Umetoka umeenda wapi?
Mimi najua kaka zao watajua wenyewe.
Mambo yetu vipi huko?
Eh, nimekuja kuambia kama chakula kimeiva.
Sasa kabla ya kula kwanza kuna jambo nataka tuongee kidogo hapa kabla hajarudi.
Jambo lipi tena Mpemba?
Ni Mpemba wapi mwanangu?
Kumbe Mpemba msamvu.
Si bora ingekuwa Msamvu. Tongani.
Ah. Una balaa wewe.
Unajua tena harakati za utafutaji.
Mbona kuongeza miangu?
Kwa maisha. Sema nini sikiliza. Maisha ufanda katongea.
Ishu gani?
Sikia wewe si mgeni mwenzangu?
Sina ugeni wala nini? Mimi nimevamia tu hapo, kuvamiaga.
Kumbe sio kakako yule.
Dada wapi? Yale yale ngoma kati.
Wacha.
Buza kwa mpange. Yaani wewe umevamia na mimi nivamia, hapo tuambizane tu.
Tulia basi. Sio yule mtoto kakwambia.
Mtoto gani? Mtoto.
Yule mtoto wao ndo kakwambia.
Eh.
Ah. Sasa sikiliza mwanangu. Sogea, sogea basi nikwambie.
Sio uniambia nini?
Sogea, wewe sogea.
Eh, mgeni mwenzangu unatafuta balaa. We usiagalambue. Nitamwambia dada yako.
Dadangu yupo?
Dada yako huyo alokuleta ndani kaitia dada. Sio kwa dada huo jamani.
Wewe yule kakako?
Eh, wewe naye ujikwai. Umo umo.
Hapo safi. Ngoma draw. Wewe si mchepuko wako?
Na wewe si mchepuko wako.
Ehe. Sasa sikiliza mwanangu. Unaonaje tukachepuana, ni michepuko tukachepuana?
Ah, namwambia dada yako.
Na mimi nasema kwa kakako.
Wewe naye unaiga.
Yaani ukichoma na mimi nakuchoma.
Ai, kama mtu. Wewe na mwanaume ukaze. Una mafuta.
Baba, hivi maisha ya sasa hivi tunayoishi unayonaje?
Kwa nini unaniuliza hivyo mwanangu?
Natamani kujua. Kwa sababu naona kuna vitu haviko sawa.
Kwa nini? Kwani kuna tatizo?
Zamani tulikuwa tunaishi kwa amani na furaha na upendo, lakini sasa hivi hicho kitu hakipo.
Kwani umeona kuna tatizo?
Shida ipo
Tatizo gani?
tangia wageni waje, amani haipo kabisa.
Wamefanyaje wageni?
Ndio chanzo wewe na mama kutoelewana. Nachofanya mbele ya macho yangu, amnijengi, amnifundishi kama mtoto, ila mnanibomoa. Ila najua hamna binadamu aliyekamilika duniani, kila mtu na mapungufu yake. Naomba ufanye kitu baba.
Mimi nimekuelewa binti yangu. Na kuahidi kulifanyia kazi swala lako uliloniambia. Na kuahidi halitajirudia tena swala hili binti yangu. Na naomba unisamehe. Sawa binti yangu? Vipi mama? Wewe vipi?
Mimi sina jina.
Nakuita mtoto na kubize na simu.
Kwa sababu naona jina lolote liko nje ya cheo changu.
Haya vipi mke wangu?
Salama.
Umeshindaje?
Kama juzi na jana. Siku moja moja ndio kuwa romantic. Kila siku tugombane.
Ah, sawa. Kesho kutakuwa na dua hapa.
Dua.
Kwa hiyo dua unashangaa nini sasa?
Wewe na dua. Wapi na wapi?
Nataka niwafanyie watu dua. Ndugu zangu waliofariki mke wangu, ndio maana nimeitisha watu wote, nataka kesho muwepo kwa ajili ya dua. Au hutaki dua?
Haya sawa, nitamwambia.
Haya bwana, mimi ngoja nikaangalie mpira.
Naenda kwenye mpira, naenda kwa mawala zako. Malaya tu.
Hey, hala hala mara debe.
Msishtuke jamani. Nadhani wote mna taarifa ya ujio huu kwamba mke wangu nilishawaambia kwamba leo kutakuwa na dua ya kuombea marehemu. Sasa lakini hapa leo hamna dua. Mganga, kama nilivyokuambia, mimi mke wangu ananichiti kwa asilimia zote ninazo. Sasa nimekuita wewe hapa, nataka unifanyie kazi yangu. Yaani nataka nimshike hapa nijue kama leo ananichiti au anichiti. Ndio kazi nimekuita wewe hapa. Kwa hiyo nataka unisaidie kwa hilo.
Hey, mimi si Ganga, mimi naitwa Guru Baba, umeelewa? Mimi pana bali za ibada zangu wewe tayari bwata bwata. Nakubu sana wewe.
Samani guru baba.
La alfu. Sasa sikilizeni mimi, umeelewa? Mimi kazi yangu moja, mimi fanya masiala iko wewe teketeza, sawa sawa? Mimi jambo yangu iko nafanya pana fanya masiala, umeelewa? Sasa nataka uliza swali moja wewe. Wewe iko na chiti mumeo pana chiti mumeo?
Mimi sijai kumchiti mume wangu.
Na wewe iko narudi kwako. Wewe iko pana chiti mkeo au iko umechiti mkeo?
Sasa mimi si nimekuita hapa. Inabidi unisikilize mimi.
Ah, nenda nenda. Hapana. Mimi iko nasimamia kwenye haki, sawa sawa?
Kwa nani anakulipa?
Nalipa wewe.
Sasa kwa hiyo inabidi unisikilize mimi ninachokisema.
Ah, mimi iko toka Bombay sija kupata dengu bongo, sawa sawa? Leo mimi iko nasimama kwenye haki. Wewe kama iko meharibu mimi nakuharibu zaidi, sawa sawa? Na wewe iko kama imeharibu mimi nasambaratisha wewe, sawa sawa? Umeelewa? Hii iko naitwa puli baba, sawa sawa? Iko wewe gusa hapa kama iko mechiti mkeo iko na nasi hapo, sawa sawa? Na wewe kama imechiti mumeo ukigusa hii iko nasi hapo hapo, sawa sawa? Iko naanza kwako wewe.
Sasa Mganga, tusifikie huko. Hapa mimi naona kama vipi haya mambo yaishie hapa hapa, tuahirishe.
Hai!
Uende zako.
Tuendelee tu.
Namna gani bwana?
Lakini mimi sinabidi nisikilize.
Mganga aanze huyo, tuendelee tu. Aanze huyo.
Hai, kama iko nachelewa basi wewe anza.
Aanze tu yeye, Puli baba yeye ndio kakuita, aanze tu yeye. Aanze yeye. Yeye ambaye amia niamini.
Hey! Hey, shika hii.
Tuombe tu marehemu, tuombe marehemu tu, haina shida. Tuombe marehemu.
Kumbe nyinyi najui mimi vizuri eh? Kumbe najui Puli baba eh? Najui Puli baba eh?
Sasa mganga, mimi bwana, kusema kwa kweli mimi mke wangu nimemchiti.
Hey, wewe umechiti mkeo?
Nilikuwa namchiti mke wangu, mke wangu naomba unisamehe kwa kweli. Nimemchiti mke wangu mganga, naomba unisamehe, mwanangu mnisamehe, jamani familia yote mnisamehe mimi mwenzenu. Mke wangu nimemchiti.
Sasa wewe uko na chiti na nani?
Huyo hapo. Ndio nachiti naye huyo.
Hey, umesikia mumeo?
Mimi nimesikia, alafu mimi mwenyewe mume wangu naomba tu unisamehe. Mimi mwenyewe nimekuchiti vile nilivyojua kwamba yule pale nafanya vitu ambavyo sio, sikutaka tu kusema ndo nikakuchiti.
Hey! Tangu mimi zaliwa bana naona familia malaya kama hii. Sasa wewe uko umechiti na nani? Mimi tangu ona zaliwa mimi pa naona hii. Iko zigizaga zigizaga. Wewe iko na chiti na wewe na wewe iko na chiti na wewe. Hey, na wewe unaangalia nini? Kusanyeni balaga zenu, ondokeni hapo. Malaya tu kuoga. Hey, naangalia nini? Patia mkono mkeo. Na wewe iko patia mkono mumeo. Al Mahdi.
Yo yo, habari zenu wadau, mashabiki zetu wa tamthilia yetu pendwa ambayo iliyoishia inaitwa Kitu na Box, ambao nilikuwa natumia jina la Zena Pangu Pakavu MC kuvaa miaga. Kama wadau, hii si kazi rahisi, lakini tunaomba sapota zenu, muendelee kutupa moyo, muendelee kutupa company, vitu vizuri vinakuja, bado vinakuja vingi sana. Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Arafa Ramadhani. Nawashukuru sana mashabiki wangu wote kwa kunisapoti mimi. Tumeigiza movie yetu inaitwa Kitu na Box. Tumemalizia kipande cha mwisho. Kuna hiyo movie nimecheza kama Clara, mtoto mmoja mtukutu. Tunawakaribisha sana kuna movie nyingine itakuwa ya moto sana kuliko hii. Nawashukuru sana.
Yo, what's up my people? This is Oba all the way from More Wonders Republic. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote ambao mmetazama movie hii ya Kitu na Box. Nyuma ya kamera nipo na director wangu Kaswitch Brand with Big Hala.
Yes, mambo vipi? Kwa majina naitwa Ken Kaswitch all the way from Wonders Republic, Money Makes Money. Niko hapa kama director wa tamthilia trending kabisa kwenye social networks ya YouTube ambayo inatambulika kwa jina la Kitu na Box. Bwana, tunashukuru sana kwa nyinyi wote ambao mlikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hii leo tunamaliza. Kwa hiyo mimi niseme tu asante kwa washiriki waliocheza kwenye Kitu na Box, lakini pia na mashabiki ambao mnatufuatilia. Cha kufanya ni kutokusahau kusubscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya More Wonders Republic. All in all, mtakuwa mmetisha sana na tunahitaji ushirikiano wenu wa kufa mtu ili kusudi tuweze kufikia malengo. Nyinyi ndio maboss, nyinyi ndio matajiri zetu, bila nyinyi hatuwezi. Chao, shout out, saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania.